Leo nimekuja tuongee story ya Kenya. Nowadays na speak sana na story za Kenya kwa sababu venye kunaenda, we just have to accept it manze. Tuko kwa kona na saizi gava inafanya vile iwezavyo ku raise taxes. We initially gava ituambia ati mafuta inapanda ati kwa sababu ya Ukraine and Russian war. Sasa tena juzi tena wakaongezea wakasema tena inapanda tena juu ya Gaza na Israel war. To be specific, Hamas versus Israel. But now our neighbors Tanzania hao wamedesha kwa sababu mafuta imeshuka globally, wacha hao pia hata washukishe mafu. Sasa gava mazee imejipata place noma kwa sasa sasa imeanza tu kuongea ukweli, iko pabaya, hakuna do. Sasa wanadaisha ati ni ukweli mtu wangu, hizi madeni lazima zilipwe. Now, lakini zinalipwa at the expense ya nini? Kwa sababu kuongea tu ukweli, mwananchi wa kawaida anaumia. Maisha imekuwa noma, watu hawajui wataenda wapi. Life is becoming unbearable for most of the Kenyans. Now, story ni hivi. Nao mashida haipumziki ati kwa sababu mko na shida. Kuna watu saizi hawawezi access kwao juu ya hizi heavy rains zenye zinanyesha saizi, El Nino. Now, story ni hivi mtu wangu. Sasa hii story ya jana yenye gava through the interior minister ama cabinet secretary Kithure Kindiki ya kurevise hizo charges zote zenye huwa wanaofa huko mpaka za passport, ID na nini. Manze, hiyo kitu ni noma. Hiyo kitu ni noma. Zingine hata zimepanda on over 1000%. Yaani saizi I don't know, sijui nani anafikiria hii story like, but tunalemewa tu yani. Yaani msee tu anaamka anatoa kitu inakuwa low na hiyo story inaishia hapo. Hey, mtu wangu tulikosea nani? Hii sijui kama ni mtu ataenda kwa koti asimamishe hii story, but for now I can assure you maisha itaendelea kuwa ngumu ngumu ngumu. Now ni Mungu tu atuhurumie kwa sababu sasa ishafanyika manzi, isha go down hivyo. Ni hata naamka last video nilikuwa nimwambia kama una passport uchukue passport utafute job za nje. Na sasa imekuwa worse kwa sasa passport tena imekuwa very expensive. Yaani vile sisi tunafikiria kutoka Kenya au wanaongezea hizo charges, ni sawa tu. Now another thing, our Meru people. Mtu wangu, it's time mazee muitikie tu. Huyu madhe, she's there to stay. Mwache upuzi mwingi. Actually last week ilisemekana Kawira Mwangaza, yeye she's one of the best performing governors in the country as you're speaking. Sasa wanaume wa Meru, hiyo tabia muache. Itikieni tu huyu madam ako sawa ama sijui nani ana threaten. Initially mimi sikuwa najua madhe, nilimjua tu after amewin hiye kitu akaangusha the two big wigs manze, the two billionaires Kiraitu Murungi na Linturi. Sasa hizi ni wameshikana wajaribu kumtoa, lakini wapi? Senate iko na watu wazima, waliona hii ni ujinga. For 2 days walisikiza upuzi na hakuna kitu ya maana inafanyika huko. Wakaamua tu manze, watu huyu tarudi tu kwa job, aendelee kazi, fanya kazi. Sasa Wameru, itikieni tu mtu wangu. Sasa hii itikieni tu manze, huyu ndio wenyu, mwache story mingi. Wa kwanza wanaume najua hii kitu inawalima sana kwa sababu for a Meru man kuitikia mwanamke anaweza mlead ni next to impossible, but now you have to agree tu. Wewe itikia tu hii kitu ilienda venye ilienda, muitikie tu manze, huyu madhe afanye kazi yake vizuri na mwache upuzi. Kwa sababu kaunti zingine zinang'ang'ana huku, nyinyi huku kazi, yani for the last one yani upuzi tupu, kumsumbua, ma impeachment, Nyinyi MCAs mnakula pesa za mabilionea lakini hamwendi pahali, ni ujinga mnafanyishwa. Itikieni tu governor mfanyiwe kazi nazo. Sasa tubakisha miaka 4. And I can assure you kuna mtu pahali ana feel threatened na huyu madam na kukua pale kwa sababu amerealize manze Meru inaenda. Meru inaenda mtu wangu. Kwa sababu madhe akijiprove miaka 5 I can assure you hata sitaka kurudi tena huko. Nitakuwa too bad kwa watu wengine pale wamezoea kukoma pale tu the men. It's time by them mwache huyu madhe afanye kazi, kaunti iende mbele na mwache upuzi. Na kwa hayo machache nashukuru sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki. Na kwa wale wajani follow on TikTok, mnifollow, na kwa wenye wajani subscribe YouTube, wanisubscribe. Asante.